Hiyo timu.
No.
Yaani kitu ambacho natakiwa kukizungumza ni kwamba Ahli walitengeneza nafasi zao, viungo walifanya kazi nzuri, mafullback wao walifanya kazi nzuri, walitengeneza nafasi za kutosha. Sema walikosa ukatili kwenye kuzitumia zile nafasi zao. Lakini unapojumuisha kwamba timu ipo unga, manake ulinzi timu haijafanya kazi nzuri ya ulinzi, viungo hawajafanya kazi nzuri ya kutengeneza, washambuliaji hawajafanya kazi nzuri ya kumalizia. Yaani hiyo ndio maana kwa timu ipo unga. Lakini unazungumza kwenye mechi ambayo ukisema kwamba Ahli walikuwa unga, Afsha atakuuliza labda ulikuwa unataka mimi nifanye nini zaidi ya zile key pass ambazo nilikuwa nampelekea Almalul. Ukisema timu Ahli ipo unga, Almalul atakwambia ulikuwa unataka nifanye nini zaidi ya kupiga zile cutback ambazo nilizipiga. Tena moja nimeipiga kwa Kahraba na Kahraba akaitumia vizuri. Kuna zingine ambazo nilizitengeneza kama zile, lakini Kahraba hakuzitumia. Manake mimi Almalulu, Afsha, Atia atakwambia mipira ambayo nilikuwa nawapora mpaka Chama hakuwa Chama. Unajua kuna muda kipindi cha kwanza ulikuwa huoni hata mpira mmoja anaupokea alafu ana complete ile pass.
Sawa.
Muda mwingi alikuwa Atia anampora ile mipira. Atia atakuuliza inakuwaje unaniambia mimi nipo unga na nimepora mipira mingi sana kwa Chama, nimemfanya Saido asiwe mchezoni kwa muda mrefu sana. Aliou Dieng atakwambia wewe ulikuwa unataka nifanye nini zaidi ya ku dribble hii mipira mbele kuwapelekea mawinga yangu hii mipira. El Shahati atakwambia ile kuna cross moja alipiga nzuri mno kwa Percy Tau. Tau yeye na goalkeeper akashindwa kuitumia. Kwa hiyo El Shahati atakwambia mimi nilikuwa nataka nifanye nini tena kunijumuisha kwenye hilo group la unga. Kwa hiyo Ahli si kwamba walikuwa unga, kuna vitu vingi sana sahihi ambavyo walivifanya. Sema walikosa ukatili na umakini kwenye maeneo muhimu, mfano kwenye kuzitumia chance zao, na mfano mwingine ambao unasema Simba wamepata nafasi ya kuwaongoza Ahli mara mbili. Inawezekana pia Ahli nao kuna maeneo walikosa umakini wa kutosha. Kwa mfano kwenye goli lile goli ambalo ameruhusu, goli ambalo limefungwa na Kanute. Na wakati Saido anaenda kupiga ule mpira, Saido alishamuangusha Hani, si ndio? Hani yupo chini hajanyanyuka. Saido akauswitch mpira upande wa pili, ukaenda kule kwa Kibu mpaka ukaenda kwa Shomari.
Kwa Shomari.
Wakati Shomari anapiga ile cross, Hani yupo chini, utauliza kwa nini Percy Tau hakwenda kukava far post ambayo fullback wake ambaye alitakiwa kuwepo, akaacha far post ipo wazi, imepigwa cross, Chama akaupiga ule mpira ukarudi kwa Kanute, Kanute ukamgusa ukaingia goli. Kwa hiyo unaweza kuona ni kosa la mtu mmoja la Percy Tau, fullback wake yupo chini, lakini Percy Tau alishindwa kuelewa yale mazingira kwamba ule ni muda ambao alitakiwa aende akamkave fullback wake, aende akamkave Chama, yeye akashindwa kwenda kuilinda ile far post yake, goli likaenda kupatikana hapo. Kwa hiyo kuna details ambazo ni kweli Ahli wamezikosea kwenye ule mchezo, hawakuwa na mchezo mzuri, lakini sio kujumuisha kusema kwamba Ahli walikuwa unga. Kuna wachezaji wengi wazuri wa Ahli na wamecheza vizuri, kuna wachezaji wengi ambao wamefanya majukumu yao vizuri, si kusema kwamba moja kwa moja kwamba Ahli walifanya vibaya. Na ndio maana hata mimi nilikuwa mtu wa kwanza leo kuizungumzia hapa mechi ya Ahli na Simba, na nikasema kwamba hii ilikuwa ni chance ya Simba kuwaondosha kwenye hii michuano Ahli.
Nakuelewa Nasri. Naomba nimalizie.
Unafikiri kwa nini ulisema vile?
Naomba
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nimesema hivyo kwa ajili Ahli wametengeneza chance zao wakashindwa kuzitumia. Then kuna gap ambazo walikuwa wanaachia Simba, Simba nao wakashindwa kuzitumia.
no.
Mfano huwezi yani hatuwezi tu kusema eti kwamba sijui hatui discredit Simba, tunawapa credit zao.
Kwani hebu
Hivi kile Maulid, kile kitu ambacho amekifanya Onana bado una credit.
Naomba niongee. No. Naomba okay.
Yani huwezi kugenerous kwenye mpira, huwezi kufunga mazungumzo.
sawa. Kwani timu tukisema iko unga maana yake nini?
Kusema ipo unga maana yake kiulinzi timu ni mbovu, viungo hawatengenezi nafasi, washambuliaji hawafungi magoli. Yani timu nzima unajua unga, yani Maulid anakuambia wewe upo unga, kwamba yani wewe huna mbele huna nyuma, ndio unga ya.
Unajua naomba niongee. Naomba niongee. Naomba niongee kitu.
Ndio hicho.
Mimi
Yani tukisema leo
Naomba niongee, naomba
Au kwa maneno
Mwakisu yupo unga,
Mkai.
mengine unga unga mwana.
yani ni unga, una mbele una nyuma. Lakini Ahli jana wametengeneza chance nyingi.
Yaani kwa maneno mengine ho he ha he.
Naomba
Hawakuwa unga, lakini hawakuwa kwenye best form yao.
Nasri umeongea, nimekuelewa vizuri na umetoa maelezo kwa kina sana na ya kutosha.
Sawa.
Na mimi naomba niongee kuhusiana na hicho chochokiongea. Football is a collective game.
Kabisa.
Ni collective. Individual inakuja baada ya matokeo ya kwamba imeshakuwa hivi, imeshakuwa hivi whatsoever. Sawa? Lakini tukisema collective, umezungumza wachezaji hao wote ambao walikuwa kuna best performance. Lakini kama wote wametimiza majukumu yao, alafu jukumu la msingi lilofanya nyie muingie uwanjani mkakosa kulipata, let's say ni matokeo Yamekosekana. Kwa mfano kama sasa hivi labda Simba ametoka. Sawa. Hapo ametolea mfano labda huwezi kusema Onana amecheza vizuri. Lakini kwenye kuizungumzia Simba na performance yake, Onana peke yake hawezi tu kutia doa.
Onana naye yumo.
Kwa nini asiende?
Sijui ndo ehe. Onana tu peke yake hawezi kutia doa kwa sababu hata kule unakowatajia ulikokuwa unawaelezea Ahly na uzuri wa wote walivyofanya. Laiti kama Kalaba singeweka tu pale kambani lile na wale wangetoka. Hizi cutback za kina Malulu, akina Dieng walichokuwa nafanya vyote vingekuwa havikuwa na msingi.
Wewe unadhani kwamba kocha wa Ahly angeenda angewaambia kwamba viungo wangu hamjafanya kazi? Yaani angeenda kwenye kiwanja cha mazoezi na kusema kwamba timu yangu haijacheza vizuri, inabidi tuiseti round.
Okay, unadhani mimi nakuelewa unachozungumza Nasri.
Yaani kama Ahly wasingefunga goli, kocha wao hata asingeongea chochote.
Unajua shida asingeongea.
Angewaambia tu najua ambacho kimewatoa basi. Ni washambuliaji tu wamekosa magoli.
Yes, huenda ikawa angesema kwamba hakuna cha kufanya, hamjafanya, labda mlicheza vizuri na nini na kila kitu. Lakini huenda hiyo ingemnyoa kazi yake.
Ndio angepoteza kazi.
You understand? Huo ndo, yani hivyo ndo ndivyo Ahly walivyo na ukubwa wao ulivyo. Hiyo tu peke yake. Ungekwambia yani ungeweza kunyolewa.
Yaani leo asubuhi tungeamka kocha yule hana kazi.
Kirahisi tu kabisa. Ndivyo Ahly walivyo, kirahisi kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano kocha wa Ahly angenyolewa, maana yake ni kosa lake au ni kosa la kina Kahraba kukosa magoli?
Sisemi kwamba ni kosa lake, ninachojaribu
Yaani yeye angefanya nini? Yaani kwenye ile nafasi ambayo Percy Tau ameikosa, kocha angefanya nini?
kuzungumza Nasri ni kwamba mpira ni collective. Hao wote uliowataja na performance zao na chances walizo create. Kuwaunga ni kutokuwa vizuri. Sijui kama naeleweka nikisema hivi. Kwa lugha rahisi, kuwaunga ni kutokuwa vizuri. Kwa hiyo sisemi kwamba sio kwamba ni timu ya kuungaunga.
Ila sio kwamba ni wabovu.
Unajua hiyo ndo yani watu wanashindwa kuelewa tafsiri.
Yaani
Job anataka
Kuwaunga ni kutokuwa vizuri.
kuna unga na kuna unga mwana.
Sasa unajua the way ambavyo
Maulid, unajua subiri
Maana lazima tuende vizuri.
naomba nimalizie Nasri. Naomba nimalizie kuongea. Kwa sababu mimi si ndo ambaye nimeongea na naeleza sasa nilichokuwa nimekimaanisha na watu wanielewe vizuri.
lakini hilo neno pia tunafahamu maana yake.
Kwamba ile sio unga mwana. Tunarudi hapo.
Yes, yani kuwaunga ni kutokuwa vizuri.
Turudi, ngoja turudi.